Baada ya changamoto ambazo zilitupata wakati wa kusafiri siku ya jana, kikosi cha Young Africans kutokea Dar es Salaam kuja hapa Singida kumalizika, hatimaye siku ya leo kikosi kimeweza kusafiri salama kutoka Dar es Salaam kupitia Dodoma na hatimaye kufika hapa mkoani Singida. Kilichotuleta hapa ni mchezo wa ligi kuu dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao utafanyika siku ya kesho kutwa Alhamis tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka wa 2023. Mchezo muhimu kabisa kwa Young Africans kuhakikisha kwamba tunachukua alama zote tatu na kujiwekea mazingira mazuri kabisa ya kwenda kutetea ubingwa wetu ambao tunaoshikilia hadi sasa. Wananchi wako tayari kwa ajili ya kuwapa kile ambacho ni bora, na sisi tumefika hapa. Baada ya kufika hapa, timu imepata mapumziko ya muda mfupi, na baada ya mapumziko tumekuja kufanya mazoezi ya kuweka mili sawa baada ya safari ndefu ya kutoka Dar es Salaam, na kila kitu kimeenda sawa mpaka sasa, na tunatumaini kesho kufanya mazoezi yetu ya mwisho kwenye uwanja ambao utafanyika mchezo husika, kwa maana ya uwanja wa Liti, na baada ya hapo kuisubiria siku yenyewe, siku ya kesho kutwa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza lengo letu la kuondoka na pointi zetu tatu. Kingine ambacho tulikuwa tunakifuata Singida ni kucheza mchezo wetu wa Azam Sports Federation ambao tungeucheza siku ya tarehe 7, lakini kutokana na ratiba kuwa ngumu kwa maana ya kuwa na michezo mingi na hasa ushiriki wetu kwenye michuano ya kimataifa, mchezo huo umeweza kuondolewa na utapangiwa tarehe nyingine. Kikubwa tunaishukuru TFF pamoja na bodi ya ligi kwa kile ambacho wamekifanya, uamuzi ambao ni wa busara kabisa kwa maslahi ya taifa. Tunawashukuru kwa jambo hilo ambalo wametufanya, na tunaamini tutaweza kupata tarehe nyingine ya kuja kucheza mchezo huo na kutupa muda mzuri wa kuweza kujiandaa na mchezo wetu wa nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Safari yetu ya kwenda kuutetea ubingwa wetu inakuhitaji wewe mwananchi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi ili kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza lengo letu la kuondoka na point tatu na hatimaye kuwa kwenye njia nzuri zaidi ya kwenda kuutetea ubingwa wetu. Wananchi, karibuni, tunahitaji sapoti yenu. Daima mbele, nyuma mwiko.